Jambo la mwanzo ambalo labda tungelizungumzia ni kuhusu wasifu wako, ulivyozaliwa, ulivyokulia. Kwa mukhtasari kabisa, wewe ni nani? Mtu akitaka kujua Souad Al-Lamki ni nani, ukimweleza vipi?
Kweli.
Naam.
Mimi Souad binti Muhammad bin Nasir Al-Lamki, mzaliwa wa Zanzibar na wazee wangu wamezaliwa Zanzibar. Nimeishi huko mpaka nimeondoka kumaliza secondary school in Cairo. Nimekwenda Egypt, nimemaliza secondary school. Ukisha tena nimekwenda Ireland kuingia university. Nimeingia Trinity College Dublin kusomea kanuni, sharia, wengine wanaita sharia but kanuni. Na nimependa sana, nimefurahi, Mairish watu wema, nimefurahi ile wakati wako uliopita kule kuwa ni mwanafunzi.
Umefurahia wakati wako ukiwa Ireland?
Manake watu wema sana.
Naam. Labda turudi nyuma katika siku zako za Zanzibar.
Na
Umezaliwa na kukulia Zanzibar. Ni miaka gani hiyo ambayo tunaizungumzia?
wallahi mpaka nilipoondoka Zanzibar ilikuwa 19, ya Rabbi,
1956, 1960, 1960s.
no, katika 60s.
Kwa hivyo ni miaka 1960, katika miaka hiyo.
Sema inaweza kuwa 1960 au 59, 1960 nilipoondoka Zanzibar au 59, nimekwenda Cairo, nimechukua bado miaka yangu miwili nilikuwa kumaliza secondary, nimemaliza, nimekwenda Ulaya kusoma.
Naam. Naam.
No, sorry, katika 60 ndo nimekwenda Ulaya tena kusomea kanuni.
Ina maana kabla hapo ulikuwa na Cairo kwanza.
Kabla hapo nimekwenda Cairo miaka miwili kabla.
Naam.
Ndo kwa walivokisia we 59, it was actually 58.
Na yeah. Kwa hivyo tunazungumzia tunapogeuka nyuma ni miaka 60 iliyopita nyuma, tunamwangalia Souad akiwa kijana, Souad ambaye anaishi katika jamii ya kihafidhina ya Kizanzibari, tena bila shaka mwanamke. Changamoto ambazo mwanamke wa wakati huo wa Kizanzibari alikuwa nazo katika kupata elimu kubwa kama hiyo ya sheria zilikuwa vipi? Like how challenging was it for you to
Well, watu kama wanastaajabu hivi, oh, mwanamke anapelekwa nje kwenda soma. Maanake kama nilivyokuambia sikumaliza pale skuli, lakini hakika nilipoondoka pale nimekwenda Egypt, na kule Cairo ilikuwa yuko dada yangu na yuko ameti yangu, ndugu wa baba yangu akiishi kule, marehemu amekusha fariki sasa.
Allah.
Kwa hivyo nimekwenda, nimesikuwa baki peke yangu tu nikatupwa hostel. Nilikuwa na watu muda miaka miwili nikakaa pale, kisha nikaondoka nikaenda Ulaya peke yangu tena nikakaa ma hostel.
Maana yake ni kwamba hata katika miaka hiyo tunayozungumzia tayari ilikuwa Zanzibar inaweza kutoa mwanamke ambaye ni independent, mwanamke ambaye ana uwezo wa kujisimamia na kufanya kusoma elimu kubwa nje ya nchi yake.
Well, si sana hakika, si sana.
Naam.
Maybe kwa wakati huo mimi najijua peke yangu.
Naam. Na unadhani kipi ambacho kimechochea hii hali? Kwa nini, kipi ambacho kimechochea, what facilitated this situation?
Na ilikuwa hakika iliyochochea mwenyewe baba yangu, yule alikuwa na believe juu ya education. Kawasomesha wanawe wote, kawapa fursa sawa sawa, wanawake na wanaume. Na akatwambia kasa nyote azma yangu kusomesheni mpaka wenyewe mumalize university. Lakini asopenda kusoma aniarifu, maanake sipoteze pesa zangu. Kwa ajili sote katupeleka private school, tulikwenda St. Joseph's Convent School. Kwa hivyo wote tukaendelea masomo, ila ndugu yangu mmoja mwanamume akasema yeye hataki kuendelea, akatoka akatafuta kazi. Waliobaki wote wamesoma, wanaume watatu wamekwenda Ulaya, wamesomea udaktari, na mie mwanamke nimekwenda Ulaya, ingawa sikukaa nao, mimi nikikaa hostel, wao wakikaa kwenye flat.
Naam. Haya, tuje sasa katika taaluma yako ya sharia ambayo umeisomea.
Na
Unaielezeaje sheria? Nini sheria? Nini sharia kwako?
Kwani maanake nataka kujua ile your own philosophy towards law. What does it mean to you?
La, wallahi mimi nilipokuwa kabla sijasomea hilo, nilikuwa kwa mbele kweli na admire tu kuwaona malawyers wamesimama mahakama. Nikiadmire ile wanavyosimama wakasema wakashindana zile point walionazo, ni kitu nilokuwa nakipenda. Ukisha nilipokuja katika kusoma kanuni, mimi mwenyewe hasa na concentrate nilipokuwa nasoma na baada ya kusoma, ya kuwa ukisomea kanuni unafahamu haki za watu, na mimi nataka kuwapa watu haki zao. Siwezi kustahimili kuona mtu anadhulumiwa na mie nikasaidia. Ikiwa naweza kumtoa katika dhuluma, ikiwa siwezi na nyamaza kimya.
Katika historia yako ya kupractice law, historia yako ya kuwa katika eneo hili la sharia, ngazi zipi ambazo umezipitia? Maanake umepitia katika uwakili, katika uhakimu, katika ujaji, katika ushauri, katika wanasheria, ngazi ambazo
Hakika kazi nilipokuwa nafanya, nilipomaliza masomo nikawa niko Dar es Salaam, no sorry, nilipomaliza masomo nimekwenda Zanzibar. Nilipokwenda Zanzibar, mimi niliporejea muda kidogo ilikuwa hakuna kazi ya mimi kuweza kukamata. Kwa hivyo nikaondoka kwenda Dar es Salaam kutembea tu kwa dada yangu mmoja akiishi Dar es Salaam. Katika ile kutembea ndio ilikuwa ziko kesi za uhaini, ilikuwa kesi ya uhaini, siko anakumbuka, ya Bibi Titi Mohamed na kina Chipaka na nani. Basi ilikuwa kila siku nakwenda mahakama kusikiliza zile kesi kwa ajili kitu ninachopenda, na ikawa kule nikajuana na malawyers na attorney general na wote wakanikaribisha nikae nao mahakama pale pahali pa malawyers. Hata siku moja ndo kaja mwenyewe attorney general akawa introduce to me, akasema unafanya kazi wapi? Nikamwambia siku hizi sina kazi, nimekuja tembea tu. Akaambia basi utapenda kufanya kazi kwetu, maana mimi nahitajia lawyer. Nikamwambia I would love to, lini je nianze? Akanambia hata kesho kama unaweza.
mashallah
Kwa hivyo nikamwambia basi naomba nende Zanzibar kwanza, maana siku zile ilikuwa lazima upate kibali serikalini kwenda kufanya kazi nje. Nikaenda Zanzibar, nikaandika, nikaenda onana na Thabit Kombo. Thabit Kombo akasema na Karume ya kuwa huyu mtoto wetu ana lawyer na anataka kwenda Dar es Salaam kushika kazi. Eti ake kama ile ya kusadika hataki ile kuonesha anasaidia aoni. Basi mzee Karume akamwambia, kwani sie tunamhitajia hapa au tunamhitajia Thabit? Akamwambia mzee, hatumuhitaji. Akaambia basi mpe karatasi yake ya clearance ende zake. Ndo nikaenda Zanzibar, nikaenda Dar es Salaam, nikaenda straight. Nilipofika jioni siku ya pili asubuhi nimekwenda kumpelekea Attorney General ile barua. Basi akanambia straight away anza kazi leo. Nikashika kazi as a state attorney wanaita kule. Unakwenda mahakama. Nimeipenda sana kazi ile. Ukisha sikukaa muda mrefu nikawa appointed as a judge. Na yeye Attorney General na Chief Justice alikuwa Chief Justice Saidi alikuwa. Basi akaniita Attorney General akanambia kama nilivyokuambia, wewe una suit katika mahakama na sasa umekwenda umefanya kazi as an attorney, as a state attorney, lakini tunakuhitajia mahakama na jaji anakutaka mahakama. Je, unaonaje? Kanishauri mwenyewe. Akanambia sitaki unijibu sasa hivi, nakupa siku 10 kafikiri uje unijibu. Basi nikaenda zangu kakaa nyumbani. After 10 days nimemwendea, kamwambia nimekubali kushika kazi hiyo. Tena ndio nikaanza nikawa appointed as a judge, na mimi nilikuwa second woman judge in Tanzania.
in Tanzania, the whole of Tanzania, mashallah.
Tanzania, the whole of Tanzania. Alikuweko mmoja kabla yangu, mwanamke wa Kitanzania jina yake Manning, Judge Manning. Naye kabla yangu kwa kama mwaka hivyo miezi tu.
Kwa mpira siku chache kabisa, siku chache zimepita siku chache kabla hamja nyote.
Bishi. Eh? Yes.
Mashallah.
Nimejuana naye kabla sijakuwa appointed.
Naam.
Alipokuwa appointed tukawa
Lipi tukio moja katika maisha yako ya kazi, ya maisha yako ya mwanasheria, tangu ukiwa mwanasheria, ukiwa jaji na baadaye kuwa pengine mshauri wa mambo ya sheria, ambayo unaweza kulielezea kwamba ni tukio ambalo linazungumzia legacy yako kwenye sheria binafsi?
Wallahi hii nataka fikra kidogo.
Naam.
Wallahi tokea nimeanza kazi baki mpaka sasa, sio very very difficult for me tu, lakini ndo kama hivyo.
Ndio. Anything. Anyway.
Mie belief yangu nilipokuwa kule Tanzania na believe na watu kupewa haki zao, basi sijui kama utaweza kuita. Nilipokuja hapa hivi baada ya kuacha kazi, nimefanya kazi miaka 13 hapa Dar es Salaam na hapa Muscat Oman, na kabla yake ilikuwa Abu Dhabi miaka 13 hivyo 17 sijui.
Oman.
Basi hapa wanakuja kuniambia wale watoto wa wizara vijana huja wakavisa, wakanambia kila kitu, watasema ungekuwepo we ungekuja siku ulizokuwa Souad Al-Lamki. Sasa ndo sijui what they mean. Anasema kila kitu tukitafuta lazima atafute mafaili, wewe ulidecide vipi?
Reference yako.
Lazima apate reference yangu.
Mashallah.
Umekuja vijana wawili mbalimbali, mmoja mwanamume alikuja anambia, mmoja mwanamke ananambia kila mpaka leo ukusahauliwa wewe wizara, na kila kitu tukipotea tunakutafuta wewe kwenye faili ulisaini vipi?
Naam. Haya, tuje sasa katika suala la kuangalia mwanamke wa Kizanzibari wa Kiomani ambaye amekuwa na kukulia katika subiri, subiri.
Umefunguka mlango? Aya, nataka kutoa ufunguo, maana ngine una wazimu utie, upo hapo ufunguo, sio
Starehe, nitafanya.
Tazama kwanza iko mtu nje.
eh?
Hamna mtu nje.
Ndo nitaita fundi nimuoneshe.
Hakuna shaka. Nitaweka tu angle kidogo, nitabadilisha angle ya kamera ili tuwe tunachukua angle nyingine.
Aya, kukaa.
Naam.
Haya, tumefika wapi?
Naam, bismillah.
Kuna suala jingine.
Tunakuja mwanamke wa Kiomani, mwanamke wa Kizanzibari, wewe vile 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 ulivyo.
Na
Practice ya law ni pamoja na maisha yako binafsi ya nyumbani kwako na ahli yako na mambo kama haya.
yeah.
Vipi umeweza over the span of almost 40 years in practicing law kuweza kumatch mambo haya mawili, family, kazi, assignment ambazo unazo? Vipi alikwenda mambo haya?
Wallahi it was tough, lakini nimemanage alhamdulillah. Manake what I used to do hapa, wanakaa na wanangu wapokwenda skuli, niko kazini na try my best malize kazi zangu isibidi kwenda jioni. At the same time zikiwa kazi nyingi, Friday morning nakwenda ukisha before lunch narejea nyumbani. Kwa hivyo it was all right. Unajua main thing na ukuwa we watoto wana understand. Maana mimi mume wangu alikufa most of the time ye nimewa
Single mother.
lakini walipokuwa wadogo baba yao yu hai, lakini tena age wako school, secondary school peke yangu wana understand na kwenda kazini asubuhi, wao naambia fanyeni homework zenu au nini, kisha narejea.
Naam.
Na during the week always na try my best, wala asiri lazima niwachukue, na hivi ndo kama alivyokuwa Zanzibar, nimewazoesha tokea udogo. Afternoon about 5 o'clock lazima nichukue niwe nayo na watembeza. Kama Zanzibar tukaenda Forodhani, kuwatembeza popote. Hapa tunakwenda mavisits, tunakwenda kama kuna function yote ya kitoto. Inakuwa always nimeipanga ile, sifanyi makazi, hata kuwa na kazi vipi, saa zile za wanangu. Friday morning inakuwa ikihitajia na kwenda kazini.
Naam.
So it was all right, alhamdulillah. Maana I enjoyed both. Nimeenjoy family yangu na nimeenjoy kazi yangu at the same time. Kwa hivyo unaigawa.
Naam. Sasa tuzungumzie jambo la mwisho kabisa kuhusu unapomwangalia mwanasheria wa sasa au changamoto za kisasa katika taaluma, the contemporary challenges that are facing your Your industry, law industry.
Na Ndio.
Hebu jaribu kwa kadri ya uwezo wako, kadri ya unavyozifahamu mwenyewe, zipi changamoto ambazo taaluma ya sharia katika kipindi hiki zinakabiliana nazo?
Wallahi mimi sioni kitu kupingana. Unajua inategemea we mwanamke mwenyewe uzipange tu kazi zako. Maana tuseme mwanasheria hataki kuona kwenda mahakama. Saa za mahakama za kwenda korti asubuhi. Sio? Usipokwenda korti fanya kazi zako. Mie na believe manake kazi yoyote utakuwa nayo lazima iweke na time ya family yako. Umefahamu? Sasa wewe imagine daktari. Daktari anakuwa very busy, anatiwa night duty. Na mjukuu wangu mmoja sasa daktari anakuwa night duty, anakuwa tokea asubuhi mpaka following morning mara nyingine. Lakini tu anazipanga yule mtoto wake anamweka wapi kwa mama yake during that period, anapata good care vile vile. Umefahamu? I don't think kwa maana mwanamke asifanye kazi fulani kwa ajili ana watoto. Mimi nahisi ni swala la kuprogram tu life yako we na wanao na mumeo na huku na program starehe zenu na wajibati zenu.
Naam, asante. Jambo la mwisho kabisa halihusu siasa, linahusu mapenzi yako tu ya nchi na mambo kama haya. Unapotizama siku zako za utotoni Zanzibar ambazo umekulia na umeishi baadaye, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu azikupe afya na siha, nje ya nchi yako au nje nchi ya Zanzibar, na umestaalafi katika mataifa mengi ya ulimwenguni, kipi kinakujia kuhusu kumbukumbu za nyumbani?
Na
Do you miss it? Do you miss home? Do you miss Zanzibar?
no, yes, a lot.
Tell me, tell a story.
Zanzibar nilipokuwa mdogo, maana kuna mambo mpaka leo siyasahau. Nilipokuwa mtoto very young, kabla ya kuwa 13, 14, nacheza nage na watoto wanaume. Tunacheza football na watoto na wanaume, lakini mimi nilikuwa goalkeeper always. Ilikuwa maanake rafiki zangu ilikuwa wanaume si wanawake. Tokea utoto wangu I used to enjoy company ya watoto wanaume si watoto wanawake. Na kwa ajili ya nini? Maanake watoto wanawake wengi wanapenda kuchezea mtoto wa sanamu, sijui ngoma ya harusi, yote yale mimi nilikuwa siyapendi. Nikipenda kucheza mpira, nikipenda kwenda swimming, basi ndio imebidi, maanake nilikuwa na ndugu zangu wanaume na cousins wangu all the time. Na wao wakija rafiki zao na kuwa nao all the time. Ndo basi mpaka leo nafikiri times ile nilipokuwa nikicheza nage, nikaenda swimming, you can't forget, unajua. Kuna watu wengine bado wanatokea mmoja mmoja hapa, tulikuwa pamoja utotoni, wengine maskini wamefariki.
Naam, naam.
Basi ndo hivyo, kitu kama hicho ndo nakikumbuka sana. On the other hand, pia siwezi kusahau baadhi ya marafiki, ndo kama hivyo walikuwa Zanzibar, nilikuwa nikicheza nao, waliofariki, unajua na njia mara nyingi kuwakumbuka. Vile vile nilokuwa nao Abu Dhabi, rafiki zangu niloishi nao Abu Dhabi, karamu nilizokuwa nikenda tuka na time yetu tuno spend pamoja, sikusahau, nimependa. Kwa hivyo mambo kama hayo yale mazuri nayakumbuka.
Imebakia katika kumbukumbu zako, na hii ndio Zanzibar ambayo unayo.
Ehe, sana sana.
Umekuwa ukirudi Zanzibar, umewahi kwenda Zanzibar mara kwa mara tangu umeondoka rasmi kuja katika nchi?
Nimekwenda wallahi, nimeondoka rasmi Zanzibar, nimeishi Dar es Salaam miaka. Kwa hivyo during that period nikivisit a lot, labda every 2-3 weeks na kwenda Zanzibar, maana baba yangu alikuweko bado. Kuhusu Abu Dhabi nakumbuka marafiki zangu nilikuwa nao wanaume na wanawake wa different nationalities.
Naam.
Kwa hivyo I really enjoyed that na wa miss, at times.
Naam.
Lakini apart from that, I'm very glad nimerejea Maskati. Hapa nimefurahi maana you get the sense of belonging. Na ukisha tena jamaa wingi wako, kuna shangazi, kuna babu, kuna nani, unajua una watoto, una wajukuu, wote wako hapa.
Naam.
Kwa hivyo ile peke yake wanakuacha unafurahi.
Asante. La mwisho kabisa, nasaha zako kwa generation ya Kizanzibari Generation pia ya Kiomani ambayo inakuwa sasa, ulimwengu kwa mbele yao, na wewe una nini nasaha zako, kipi ambacho message ambayo ungetaka waichukue kutoka kwako?
Wallahi kitu, the only thing I can say is they should work hard, wanawake na wanaume. Na nikisema work hard, I mean on everything, ofisini, nyumbani, marriage life, watoto wao. Hapana kuona work hard ofisini unatupa watoto au una neglect mume. They just have to be organized, wanaweza kumeet their responsibilities. Umefahamu? Ndio hiyo advice yangu. Ukifanya kazi, fanya very honestly na kufanya kwa kuipenda, na ikiwa huipendi, bora tokea mwanzo ubadilishe, maana kazi unaoipenda uichoki. Mimi nikipenda kazi yangu, na sometimes katika wiki 6, 3 or 4 Fridays na kwenda kazini kwa ajili I enjoy it, I never missed it.
Mashallah.
Na wanangu walikuwa bado wako school, lakini wakubwa, maana wanaweza kutegemea, it wasn't far from the office, na drop in kuwatazama naondoka. So that's what I believe is honesty to yourself and to the people you work for.
Thank you. Asante sana kabisa Bi Souad Al-Lamki kwa kukubali kutukaribisha nyumbani kwako na kuzungumza na sisi.
Asante sana, inshallah mmestafid katika kazi yako inshallah.
Asante.